Katika video hii nitakuonyesha ni jinsi gani tunavyoweza kuyakata maneno au kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kuya slice. Kwanza tujue tunavyosema tuna slice tunamaanisha nini. Tuchukulie mfano tu shape yangu hii nyeusi nikaiweka. Maana yake ya kuslice ni kwamba labda niweke hapa layer nyeupe hiyo. Hapa nimeslice, manake na part A na part B. Kwa hiyo tunakuonyesha ni jinsi gani tunavyoweza kuyaslice maneno na kutengeneza style iliyo nzuri katika matumizi yetu ya kila siku. Inaweza ikawa cover, inaweza ikawa poster. Na mimi hii style ya kuslice maneno nilikuwa motivated au nilifurahi zaidi nilivyoona cover ya Tomb Raider, ni movie ya Tomb Raider. Kwa hiyo siwezi kuonyesha hapa kwa sababu ya issue za hati miliki. Kwa hiyo kwa wale ambao mnajua, unaweza ukaingia Google ukaandika Tomb Raider utaiona. Kwa hiyo nitaenda file haraka ka place linked, then nitafuta picha yangu ili niweze kuonyesha tu mfano ambao ni wa kawaida. Tuassume hii ndio picha yangu, naweka kama hivyo. Baada ya hapo labda nitaenda kwenye solid color, nitaweka giza kidogo kwa mbali kama hivi. Nitaenda normal, nitaweka multiply. Sitazungumzia sana kwa nini naweka hivi kwa sababu tayari nimeshatoa tutorial nyingi sana zinazozungumzia masuala haya, lakini pia na package ya Adobe Photoshop inayofundisha mwanzo mwisho, na hii ni hususan kwa wale beginners ambao wanataka kujifunza Adobe Photoshop kwa undani na taratibu zaidi. Kwa hiyo hapa sitazungumzia vitu hivyo, nitaenda tu faster katika lengo ambalo limenifanya nitengeneze hii tutorial. Okay, tuassume hii ndo neno Richstar, nataka nilislice. Ni simple, lazima utengeneze copy mbili kwa sababu tunataka part A na part B. Umeona? Kwa hiyo itakuwa ni unaweza ukasema hii ni A alafu hii ni part B, iwe rahisi. Kwa hiyo utakachofanya utaenda kwenye pen tool kwa haraka haraka, utachora tu shape yoyote ambayo ni nzuri, lakini hivi ndio itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo utaenda utasema make selection, utaweka okay. Baada ya hapo utaenda kwenye part A utaadi layer mask. Baada ya kuadd layer mask, bonyeza control afu click kwenye layer mask, itarudi tena selection. Utaenda select, nitaenda inverse, afu nitaenda kwenye part B nitaadi tena layer mask kama hivyo. Kwa hapa na part A na part B zote nimezitengenezea layer mask. Kwa wale ambao hamjui layer mask ni nini, ni uangalie video zangu za nyuma utaona nimezungumzia swala layer mask, kwa sababu tutorial leo nataka iwe rahisi na iwe nyepesi zaidi. Kwa utabonyeza mshale kwenda pembeni au unaweza ukalishika ukalisogeza kushoto au kulia, inategemea unataka hiyo slide yako iwe kwa upande upi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni Richstar lakini nimeislide kama hivi. Kwa hiyo ni very easy, very simple, ambapo hata ukiadd effect nyingine zinakuwa zinakaa. Kwa mfano ukisema mfano drop shadow, unaona unaweza ikakaa. Ukisema ikaenda stroke, unaweza ukaona stroke nao inakuwa inakaa ndani yake kama hivyo. Kwa hiyo ni rahisi na ni simple. Labda nichukulie mfano mwingine sasa. Kwa mfano nitaenda new, nitaweka hivyo, keka okay. Labda nitaenda place linked, unaona, nitaweka labda picha hii, nitaweka hivi, afu nitaandika labda neno arrow, kama hivyo. Kwa arrow nitasema extra italic, nitaenda extra bold kama hivyo, nitaweka scale kama hivi, kama hivyo. Nitaenda effects drop shadow kwa mfano, nitaweka okay. Baada ya hapo nitaenda, kwa sababu nataka ni iwe kama arrow kweli, nitaenda place linked. Baada ya kwenda place linked, nitaenda kwenye mshale ambao ni huu, unaweza ukauona, tutaweka hapa hivi, lakini mshale kidogo una changamoto, kwa tutaweka labda kwa mfano uanzie hapa hivi, umeona kama hivi hapa, Alafu nita ukopi, nataka uwe mrefu, kwa maana yake nita select kuanzia hapa hivi, alafu nitaenda select inverse, alafu nitaenda nita add layer mask. Kwa nimekikata kile kipande, nitaenda nitasema convert to smart object, nitaenda na layer ya chini, nitaenda hapa nitakata labda hapa, nitasema add to layer mask, nitaenda convert to smart object. Baada ya hapo nitaibeba hii layer, nitaija nitaiweka hapa. Kwa mshale wangu nitakuwa nimeu extend, manake mshale wangu umekuwa ni mrefu kama hivyo. Kwa hakikisha umekaa hivyo. Baada hapo nitaziweka kwenye group kama hivyo, afu usisahau kuipa neno mshale kama hivyo. Baada hapo nitaenda FX color overlay, kwa itakuwa ni rangi nyeupe. Baada hapo nitasema merge group. Baada ya ku merge group nitabonyeza control na kutengeneza selection kama hivyo. Baada ya kutengeneza selection nitasema select, afu nitaenda inverse, lakini nitakavyoenda inverse, nitakachokifanya nitaenda select tena, nitasema modify, nitaenda expand, kwa labda nita expand 3, nitaweka okay. Naona imekuwa ndogo, kwa baada ya kuwa ndogo nitajua sio expand, kwa ni select modify, nitaenda contract ambayo nitaenda labda mpaka 4, nitaweka okay, kwa imetanuka. Baada hapo nitaenda kwenye neno langu arrow, nitaenda nitasema add layer mask, kwa inakuwa kama hivyo. Tumekata, lakini tumekata kwa ule mshale ambao tumeuweka, ambao mshale unaweza ukaenda ukaadi layer mask then ukapaint rangi nyeusi, kwa mbali unaonekana ni kweli nini ni mshale kama hivyo, kwamba umepita hapo katikati. Umeona? Umeona? Kwa hiyo si maneno tu, unaweza ukatumia staili hii hata katika picha, ambapo tuassume hii ndio picha yangu na nataka nifanye hiyo staili. Ni rahisi zaidi, ni kwenda tu kwenye tap. Unaweza ukaenda kwenye pen tool ukatengeneza selection kama hivi, kama hivi, ukaenda ukasema make selection, uka okay. Ukakopi nyingi nyingi tu, ambayo ya kwanza itakuwa ni hii kama hivyo. Utaislide pembeni labda hivi, alafu utaenda nyingine tena, mfano utaenda kwenye pen tool utatengeneza selection labda hivi, make selection, utadi hivi, alafu hii ya chini labda utaisogeza hivi hivi, alafu ya katikati iwe hivi. Umeona? Kwa hiyo sehemu kama hizo, huku kumekupa empty, unaweza tu uka crop, unaweza uka crop kama hivi kati ya tiki, kwa hiyo inakuwa imejigawa maneno kama hivyo. Kwa hiyo kama tutorial ya leo imekusaidia kwa namna moja au nyingine, usisahau kubonyeza sehemu ya subscribe.